Halo. Nakusikiliza mdogo wangu kama ulivyonielezea. Mimi nishakuelekeza kwamba pale ni wachawi, mama mwenye nyumba mchawi, baba mwenye nyumba anamtaka mke wangu, wapangaji ndo kabisa hawakutaki, yani hawataki familia yako wewe na wewe mwenyewe. Ehe, ushega kalia tu kukalia kwamba sijui kwa sababu kwa vile kodi ni ndogo, naogopa kodi. Basi fanya hivi, yule baba mwenye nyumba ni mchawi, yule mwijukuu ndo siseme koma koma we. Aha, yani kwa sasa hivi ninavyosikia, ninavyojua tu imekaribia idi ya wachawi, mtageuzwa misukule yote, wapangaji wote misukule, mtaenda kulima Bukoba ndizi kwe. Na niliambiwa wewe ulisahau tu kidogo, ila jamaa angekuwa gepo babu. Tuliambiwa kwamba mtaani akikata maji utafute demu haki haya. Ulitafuta kwenda kuoa mpipa. Sasa hivi nini? Baba mkwe mchawi, mama mkwe usiseme. Ah, wengi sana. Okay. Nina akili kweli. Basi Wachaga wanaamini sigari inatoka moshi bwana. Oya, tufanye hivi, unasikia? Basi kama nilivyokuambia, fanya utokepo. Utageuka kuwa msukule na mimi sitaki nibaki peke yangu eh. Yaani bora ukafa na mke wako ila watoto wabaki. Sisi wote mtaniachia na nili huko. Sasa hivi nibaki peke yangu. Kumbuka na mimi nishatengwa tena na nani? Na mtaa. Wewe fanya niletee watoto mbaki vinyie peke yenu. Ah. Haya bwana. Fanya.